Ukamtoa mkeo wewe na yeye akakupa mke wako, alafu mkaenda kukaa, hata msishtuke wiki mbili. Yaani isifikie mahala mtu siku huo akasema basi bwana yaishi, na mkavumiliana wiki mbili, alafu mkarudishiana wake, maisha yakaendelea kama kawaida. Njiwa hafanyi hivyo, kuku hafanyi hivyo, wana ghera. Manake hamruhusu jogoo mmoja kuona jogoo mwingine anampanda mtetea mbele yake, lakini wewe binadamu umeruhusu. Ghera iko wapi? Yanaweza kuwa ya ajabu sasa hivi, lakini yakawa ya kawaida kesho. Ndio ikafikia mahala rais wa Marekani maarufu John F. Kennedy aliyeuawa mwaka 1962 akasema maneno haya, akasema hivi: mustakbali wa Marekani uko hatarini. Maneno ya Kennedy. Akasema mustakbali wa Marekani uko hatarini kwa sababu vijana wamejikita katika starehe za ngono. Unadhani kwa nini aseme mustakbali uko hatarini? Ngono ni starehe. Hii starehe inahatarishaje mustakbali wa nchi? Tunaelewana ndugu zangu? Ndio maana tukasema ni suala la kisiasa, la kiuchumi, la kiutamaduni. Kennedy anasema kwamba mustakbali wa Marekani uko hatarini kwa sababu vijana wameshughulishwa sana na ngono, hawako tayari kubeba majukumu. Kwa mfano, anasema rais, kwa mfano katika kila vijana saba, ni rais anasema hivyo, katika kila vijana saba wanaoingia jeshini, sita hutoka. Kwa nini wanatoka? Kwa sababu ni madhaifu, hawawezi. Haya, kuna nchi hapo kwamba vijana saba wanaingia, anabaki mmoja, sita hawawezi katika kila saba. Kisa nini? Ni watu wa starehe kiasi kwamba mambo ya kijeshi hawawezi. Kisha anasema hivi, kwa sababu ya kufurutu kwao ada katika mambo ya starehe kumewafanya wawe tayari, wawe hatarini na maradhi ya kinafsia na ya kimwili, yani maradhi ya kisaikolojia.